Karibu tena mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa hadithi. Tusome tena hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya 9. Siku moja alikuwa Abunuwasi anakata mti, akawa amekaa kunako ncha ya tawi anakata shinani. Akapita mtu akamwambia, umekaa vibaya, hili tawi litakapoanguka na wewe utaanguka, maana umekaa nchani unakata shinani. Abunuwasi akasema, sianguki, hii ndio namna ya kukata mti, mimi sikuanza leo. Yule mtu akaenda zake. Abunuwasi akawa anakata ule mti, ulipoanguka na yeye akaanguka. Akaondoka upesi akamkimbilia yule mtu. Akamwambia, "E bwana, nataka uniambie na siku ya kufa kwangu." Akamuuliza, kwa nini? Akasema, sababu umeniambia nitaanguka na mimi nimeanguka kweli. Akamwambia, nalikuona umekaa vibaya, lakini siku ya kufa sijui. Akamwambia, sharti utaniambia. Yule mtu akataka salama yake. Akamwambia, siku utakapopanda punda wako akajikwaa mara tatu hujafika unakokwenda, siku hiyo ndio mauti yako. Abunuwasi akakaa. Siku moja akapanda punda wake akaenda shamba. Zamani za kurejea akampiga sana punda wake akaenda shoti. Punda akajikwaa kwa kule kwenda mbio. Akaenda mbio tena akajikwaa mara ya pili. Abunuwasi akasema, kufa kwangu karibu sasa. Akaenda mbele akajikwaa ya tatu. Abunuwasi akashuka juu ya punda, akajifunika shuka, akajilaza twa kama mtu aliyekufa. Na yeye kulala huku asema kafa, maana aliambiwa punda akijikwaa mara tatu ndiyo kufa kwake. Basi akalala namna ile siku tatu. Watu mjini wanamtafuta. Hata siku ya tatu akapita mtu mmoja akamwona Abunuwasi, akamuuliza, ile njia ya kwenda mjini kwa Harun Rashid iko wapi hapa? Abunuwasi akaamka, akamwambia, mimi nafahamu nilipokuwa hai ukipita mwembe ule hata upandie pale utafika mjini. Yule mtu akamuuliza, mbona unasema ulipokuwa hai? Abunuwasi akamwambia, naam, sasa nimekufa mimi. Akalala tena. Mara wakapita mabedui wamepanda ngamia. Walipofika pale alipokuwa Abunuwasi, wale ngamia wakashtuka, wakafanya machachari. Wale mabedui wakaudhika. Walipofahamu kama Abunuwasi ndiye aliwashtua ngamia, wakampiga sana kwa bakora. Na Abunuwasi akanyamaza kimya, maana kafa. Kisha mabedui wakaenda zao. Yule mtu aliyeuliza njia alipofika barazani kwa Harun Rashid, akawasikia watu wanaulizana habari ya Abunuwasi. Yule mtu akasema, Abunuwasi yuko hapo kalala, asema kafa. Harun Rashid akasema, mimi namjua Abunuwasi, mkienda kumuita tu haji. Chukueni baragumu mpaka alipo mkapige, kisha mwambieni Abunuwasi, ondoka, amri ya kiyama imekwisha kuwako. Basi wakaenda watu wakapiga baragumu, wakamwambia, Abunuwasi, ondoka, amri ya kiyama imekuwako. Abunuwasi akaondoka, akajipangusa, akavaa nguo, akafuatana nao kwenda mjini. Alipofika mjini, watu wakamzunguka, wakamfanyia mzaha, Abunuwasi kafufuka. Wengine wakamuuliza habari za ahera. Abunuwasi akawaambia, ahera hakuna lolote. Watu wanatutisha tu kutuambia ahera hivi, ahera hivi, lakini hakuna lolote. Neno moja lipo, njaa. Hapana kula huko. Nayo kweli, maana alikaa siku tatu hakula. Tena neno la pili akawaambia, neno baya nililoliona huko kuwa baya sana ni hili. Kuna mabedui huko wamepanda ngamia Ukipambana na hao watakupiga sana. Nayo kweli, maana yeye ndiye waliyempiga. Harun Rashid akamuuliza habari za kufa kwake, ilikwendaje? Akamweleza yote. Harun Rashid akamwambia, mtu huyo amekusumbua sana. Abunuwasi akasema, la, hakunisumbua, amenifaa sana. Sasa mi najua habari za ahera zote.